Rejea tena, hii hapa ni ChillnaSky. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Bakari au Beka. Wakati natambulisha kipindi nilisema kwamba nishaizungumza kwenye ChillnaSky na Enoch Bella pamoja na Mbosso kuhusiana na yaliyotokea mpaka Yamoto Band ikavunjika na maisha yao ya sasa. Beka, nataka kujua kutoka kwako, kati ya Aslay, Mbosso na Enoch, nani ambaye unaonana naye mara nyingi au kuwasiliana naye mara nyingi zaidi?
Yeah. Enoch. Mara nyingi sana naonana na Enoch. Mara nyingi pia naonana na Aslay. Mara chache naonana na Mbosso.
Okay.
Yeah. Na sababu ya kuonana mara nyingi sana na Enoch, mimi nakaa Tabata.
Ah, okay.
Na Enoch pia anakaa Tabata. Kwa mara nyingi anakuja nyumbani kunitembelea vitu kama hivyo. Hivyo kwa tunaonana nana mara nyingi sana. Na mara kadhaa naendaga kwa nani? Kwa Aslay Mbezi, na yeye anakujaga sana, akija Tabata lazima nipigie, tunaonana vitu kama hivyo. Na Mbosso hivyo hivyo.
Okay.
Lakini Enoch ni mtu ambaye nakutana naye mara nyingi sana. Yeah.
Aslay yuko wapi? Ni mtu wa ndani sana jamaa, anaona. Yaani huwezi muona kwenye event, kumuona wapi? Maisha yake yakoje jamaa?
Yupo na maisha yake ni maisha ya kawaida kama maisha yetu sisi wengine yako vile vile.
Okay.
Sema ni kaamua kuishi maisha yale ya kuwa, yani sio mtu wa kuonekana onekana sana labda. Sijui kwenye event labda sijajua, lakini kuonekana onekana tu kawaida kawaida hivi sio mwepesi mwepesi.
Okay. Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sijajua nini kaamua labda mwenyewe kuwa hivyo, lakini yupo.
Okay.
Yeah.
Mshaongea na Mbosso nikamuuliza kwa nini kama hawaelewani hivi na Aslay. Wewe wote ni wanao, peace kabisa.
Wote kabisa tuko peace kabisa wote, yani wote. Wote tuko poa, sio wale tu, hadi wale ambao viongozi walikuwa wa Yamoto. Wote bado tuko sawa.
Okay. Ilipo ama uliposikia habari kwamba guys hii kitu inavunjika, wewe ulijisikiaje?
Kwa sababu habari ya Yamoto kuvunjika haikutoka nje. Ni habari ambayo sisi wenyewe Yamoto tuliorganize. Yani sisi Yamoto inavunjika tunajua. Kila memba Yamoto anajua kwamba Yamoto sasa bye bye.
Mliandaliwa?
Tulijiandaa.
Mlijiandaa?
Tulijiandaa kwamba kwa sababu mwishoni kabisa mimi nachokumbuka kwamba mkubwa alihaswa kidogo kutaka kutujaribu turudi, yani tusiache Yamoto.
Mrudi.
Lakini sisi wenyewe tulishakuwa tumekaa tukadiscuss bana tuacheni Yamoto. Kwa asitokee mtu kwenye Yamoto akasema kwamba kuna fulani bwana ndo alisababisha akasema hivi, hamna, hapana.
Okay.
Ni mawazo yetu yote sisi, wote sisi wanne tuliyaunganisha tukakubaliana kwamba bwana tunaacha Yamoto. Kila mmoja aangalie njia yake. Hivyo. Lakini before tuko Temeke hatujahama kabisa, tulikuwa vikao vilikalika kalika kidogo mara kadhaa.
Okay.
Mkubwa na bwana vipi vipi hivyo hivyo vitu kama hivyo. Mwisho wa siku tukatoka kule tukaja Tabata. Tukawa tunaishi nyumba moja kama tulivyokuwa tunaishi Temeke. Tabata pale ndo ilipotokea sasa kwamba bana kila mmoja sasa akaanza kufumua magoma yake. Alianza Aslay, nikafuata mimi, baadaye Mbosso akatoka, Enoki pia ndo hivyo. Kwa hiyo tulijiandaa na sisi tulikuwa tunajua kwamba Yamoto haitoendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sisi wenyewe, wewe bwana unaweza kufight mwenyewe, naweza wewe, naweza wewe. Kwa hiyo kila mmoja alijizatiti kwamba bwana Yamoto acha iende na kila mmoja atapambana mwenyewe. Tutasapotiana tu vitu kama hivyo.
Sababu ilikuwa kimaslahi zaidi kwamba labda mkiwa wanne mnalipwa milioni 8 kugawana, manager apate mpaka kila mmoja apate ya kwake hela ndogo sana. Ndio itakuwa ilikuwa sababu kubwa.
Sababu ni hiyo maslahi tu, maslahi, lakini sana sana ni maslahi kwamba sisi wenyewe tuliona kwamba sasa tulipofikia kila mmoja anaweza akafanya muziki wake mwenyewe na akatengeneza fan base yake mwenyewe na akaendelea kupata kipato mwenyewe ambacho hakitakuwa na mambo mengi.
Yeah.
Hapa tuko kama bendi, tuko wanne waimbaji, kuna Chiba dancer wetu na sisi tunafanya live band, wapigaji wako kama 6 7, lakini kuna management, kuna watu wengi sana. Kwa hiyo ikipatikana hela kuna kuwa na mambo mengi, vitu kama hivyo. Na kwa tuliona tulikuwa tunatafuta kukua.
Okay.
Tulikuwa tunatafuta kukua kidogo na mambo mengine yaendelee.
Tukajilizisha wenyewe kama watendaji, waimbaji, tukakubaliana basi tukaacha bendi. Na mkubwa yeye alitubless akasema basi sawa, fanyeni.
Mm.
Tukaenda kufanya na amekuwa akitoa support kwa kila msanii nadhani mpaka leo mimi naona. Kama unamshirikisha anakusupport. Kama unahitaji msaada, lakini kama uhitaji basi. Lakini naona yuko sawa na kila mmoja, nafuatilia. Mimi kila jambo langu nikimshirikisha naona ananisupport, na hata wengine pia naona anawasupport.
Mm. Okay.
Lakini kuvunjika kwa Yamoto ni sisi wenyewe. Wenyewe tulikubaliana bana tunaacha bendi, kila mmoja afanye mwenyewe kitu kama hicho.
Wakati unaingia studio kurekodi ngoma yako ya kwanza ambayo unasema hii hapa ndo official song ama track kama Beka anajitegemea, ulikuwa na matumaini kwamba ita blow kwa sababu ilikuwa ni Libebe, sio?
Yeah.
Ndio ilikuwa ngoma ya kwanza na ikawa kubwa sana.
Libebe ilikuwa ngoma ya kwanza kutoka, lakini haikuwa ngoma ya kwanza mimi kurekodi.
Ulikuwa na stock ya ngoma kibao.
Wimbo wangu wa kwanza mimi kuingia kurekodi studio,
Mm.
bendi ilipovunjika tu, haujatoka mpaka leo.
Yeah. Ah.
Yeah, nilifanya kwa Shady Clever na ndo wimbo mimi nilikuwa na utegemea na uamini kwamba huu nikitoa
Eh.
huu kweli watu watajua hii jamaa na kitu. Lakini haukutoka ule wimbo. Nikaendelea kurekodi project zingine, katika hizo zingine ndo tukadiscuss na bwana harakati za Bongo John kwamba bwana tuanze na hii, tuachane na hii. Kwa tukajikuta tunaiacha ile, tukaanza na Libebe. Na Mungu mkubwa, Libebe watu walipokea kwa mikono miwili, walisupport ikawa kubwa sana.
Mm.
Tukaendelea kuiacha ile project ya kwanza, tukaja na nyingine ambayo ni Skinai, na yenyewe ikawa kubwa sana, na ngoma zingine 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 na zingine, kitu kama hicho. Lakini before sikuwa naamini, yani sikuwa naamini kwa sababu mimi nilitoka kwenye bendi. Kwa hiyo ilivyovunjika bendi, sasa tulivyokubaliana bwana kila mmoja akapambane mwenyewe. Unajua wakati tunakubaliana sisi bendi, bwana sikizeni, tunaacha kufanya kazi kama bendi, kila mmoja akapambane mwenyewe.
Mm. Mm.
Kila mmoja mimi nadhani kwenye moyo, hususan mimi, Mbosso na Enoch. Mimi najiongelea, mimi nilikuwa nimekubali tu, yani naonyesha kwenye macho kwamba bwana fresh.
Eh.
Lakini kwenye moyo ilikuwa na kweli kweli naenda kutoboa kweli.
Eh. Eh.
Nilikuwa siamini kiukweli. Yani sema nilikuwa na kaza kwamba bwana baridi tutaenda.
Eh.
Kwa sababu mimi nilikuwa naamini, kwa sababu Aslay alikuwa tayari alishafanyaga kabla ya bendi, yeye alishakuwa yeah, ana fan base yake alienda.
Ah. Alikuwa tayari ana fan base yake kama yeye.
Kwa hiyo tulipokuja kama bendi tukapata kujulikana si wengine, tukaenda.
Mm.
Sasa siku bendi inavunjika, imani yangu najua hapa Aslay peke yake ndio anaenda kutoboa.
Mm. Kabisa kabisa.
Mimi narudi kulima. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa sina imani kwamba siku moja nitakuja kusimama mwenyewe na watu watanisupport, nitakuwa msanii wa kujitegemea.
Mm.
Lakini nikasema baridi, ngoja twende, kwa sababu kwani wale wengine hao ambao wanafanya solo artist kila mmoja anafanyaje? Sasa naimba tu.
Mm.
Na mimi uwezo huo nao, kwa sababu kabla ya Moto nilishakuwa nafanya mwenyewe, lakini sikupata kusikika. Ngoja nikapambane. Nikatoa, watu wakanipokea, wakanisupport. Nilishukuru Mungu, nikaona sasa nimepata line na komaa kwenye line stoki.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka leo niko hivi, lakini kwa kipindi kile nilikuwa na wasiwasi kwenye moyo wangu.
Yeah.
Yaani mwenyewe nikilala najiuliza mwenyewe, najijibu mwenyewe kila kitu, nasema kweli hivyo. Lakini sio kwamba nilikuwa eti bwana, yani nilikuwa na asilimia 100 kwamba mimi naenda kuwa Beka Flavour mwenyewe.
Eh.
Uongo, nilikuwa sina hiyo imani. Na sio mimi naamini hata wengine wale. Hata Enoki, hata Mbosso nadhani walikuwa na mawazo kama yangu kwamba kweli kila mmoja na wasiwasi.
Mm-hmm. Kila mmoja alikuwa na wasiwasi.
Mimi nadhani mtu ambaye alikuwa hana wasiwasi, Aslay alikuwa hana wasiwasi kabisa. Hata kabla hajaongea mwenyewe mimi naongea, kwa sababu naamini yeye alikuwa anajua kabisa mimi bwana watu walishanijua kabla bendi, na hata bendi ikifa nitaendelea kufanya tu kwa sababu nao watu wangu. Lakini si wengine, hususan mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini kwenye macho ya watu nilikuwa na kaza, naonekana kama jasiri, yani fresh, lakini nilikuwa na kitu kinanichanganya.
Yeah. Kwa mfano sasa hivi kila mmoja amekuwa na career yake binafsi yenye mafanikio kabisa, yani kwa sababu tunaona kazi zinaenda. Ikatokea leo hii mlivyo mkaingia studio, unadhani nini kitatokea? Yani hilo goma litakalotoka litakuwaje?
Kiukweli itatoka goma alijawahi kutokea.
Eh?
Kama itatokea tukaingia studio sisi wanne, hata tusiwe sisi wanne, hata labda tukiwa watatu, kitu ambacho kitatokea kitakuwa cha tofauti sana.
Yeah. Yeah.
Na kwa sisi, kwa sababu tulibarikiwa vipaji sisi bwana Yamoto Band bwana, kila msanii pale ana talent kubwa, sio ya ujanja ujanja.
Mm.
Kwenye muziki wapo watu wanafanya ujanja ujanja, wapo watu unaona kabisa yule ana kipaji kabisa anacho. Kwa hiyo sisi hakuna mjanja mjanja. Kwa hiyo Ndio maana ulikuwa ukisikia ngoma zetu zote zilikuwa yani zimejitosheleza. Lakini pia hata ukisikiza project zetu sasa za kila mmoja mwenyewe nazo zimejitosheleza. Kwa hiyo ikitokea leo tunaingia studio tena, tutafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza kuna vitu unajua unavyokuwa kwenye muziki na vitu vinaongezeka. Tutafanya kitu kikubwa sana kama itatokea.
Okay.
Kwa watu wakija kusikia siku kuna ngoma hiyo bwana Yamoto Band wote wamekutana wametoa, au hata kama sio wote, wategemee ni kitu cha ajabu. Yeah.
Kama itatokea kauli ambayo ina wasiwasi ndani yake, unadhani kwa nini ni ngumu sana hilo kutokea?
Ndio. Kwa sababu sio rahisi, yani nisiwe mnafiki kwamba bwana hiyo inawezekana tu rahisi.
Yeah, kabisa. Easy tu wanangu wale, sio rahisi.
Haiwezi kuwa rahisi, sio rahisi kwa sababu saa hizi mimi niko na management yangu nafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Watu ambao wananiangalia, wanakea, wanafanya vitu vingi. Aslay yuko na management yake. Na mpaka sasa Aslay ni yani wa moto, boso wa moto, yuko chini ya lebo yake pale anafanya hivyo. Enoki pia. Sasa kusanyana tu kuingia studio yani rahisi rahisi tu tukatengeneza ngoma na ikatoka sio rahisi.
Yeah.
Lazima kuwe na maongezi baina ya hizi management zinazotusimamia zote. Bwana, tunatengeneza wimbo utakuwa ya moto, na huu wimbo yani utakuwa wa nani? Mapato yake yataenda kwa nani, au yatagawanywa vipi, itafanyaje?
Okay.
Kwa hiyo kuna kuwa na yani kubwa sio ndogo.
Complications nyingi. Yeah.
Na hivyo kwa hiyo sidhani, sio rahisi. Japokuwa sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Inawezekana ikatokea hivyo, lakini sio rahisi. Na ikitokea basi watu wategemee iko kitu kikubwa, wategemee kitu kikubwa sana.
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa.
Morogoro ndo nyumbani, sio?
Ya Morogoro ndo nyumbani.
Wilaya gani?
Kilombero Ifakara.
Ifakara huko si ndo kuna pepeta?
Huko ndo kuna pepeta, huko kuna kila kitu, kuna michele inatoka huko yani.
Pepeta by the way ni mchele ambao hujavunwa, unatengenezwaje?
Ni mpunga, ni ule mpunga ambao umekaribia kuvunwa.
Mpunga. Yeah.
Kwa hiyo ule unachukuliwa ule unavunwa kabla hujakauka vizuri, alafu unaenda unakaangwa hivi.
Yes.
Ukikaangwa alafu unaenda sasa sio kama watu wanajua kutwanga kwenye kino.
Yes.
Unatwanga alafu unapepeta, ndo zinatokea zile pepeta. Yaani ule mchele ambao unauona unakuwa ukiwa mbichi, ukikaangwa ukitwangwa unakuwa kama unabondeka hivi.
Okay.
Ndio kinatokea kitu kinaitwa pepeta. Kwa wanaojua watu wa Morogoro wanajua pepeta ni tamu sana.
Tamu sana. Nilikuwa na rafiki yangu nyumbani anaitwa Utali. So kwao wanatoka Ifakara.
Yeah.
So walikuwa wakienda likizo na kuja nazo.
Anarudi nazo.
So Mwanza ni kitu kigeni kabisa. Kitu gani? Tunalima mpunga lakini hatuna hiyo product. Lakini Ifakara ndo sehemu yake.
Yeah.
So ni memories nyingi.
Yeah.
Maisha yalikuwa ya kilimo pia nyumbani.
Yeah. Ilikuwa kilimo. Unajua mimi nimekuwa ni mtu ambaye kwenye yani nimepitia sehemu tofauti tofauti. Kwenye biashara kidogo nilikuwa najichanganya, kwenye kulima nilikuwa wazazi wangu wanalima. Kwa na mimi pia nilikuwa nalima. Nalima, kuna muda tunafundishwa hivyo, tulikuwa tunafundishwa hivyo wao wakilima na wewe unapewa hata nusu eka ya kwako peke yako. Yaani unalima, utajimwagia mpunga, utajingolea, utajivunia, utakuwa na gunia zako mbili au moja. Itakusaidia baadaye ukiwa na shida zako binafsi. Kwa hiyo hata kipindi nasoma pia, wakati mwingine mimi nilikuwa nauza mpunga wangu wa kulima mimi mwenyewe, napata hela ambayo naweza kufanyia matumizi yangu na vitu kama hivyo.
Ah.
Familia zetu zilizotoka sio za kidoni. Kwa hiyo vitu vingine inabidi ujiongeze, ujifanyie mwenyewe. Na baadaye nakumbuka mimi hata nilivyofaulu primary kwenda sekondari, kwanza mimi nilifaulu second selection. Yaani wanafunzi wale wa mwisho. Kwa kweli, lakini wa ziada.
Wa ziada waliobakia.
Na kwa nini nilikuwa hivyo? Mimi nilikuwa sio sana, yani sio mtu wa kusoma sana. Nilikuwa nafikiria sana kutafuta hela.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa najichanganya, nafanya fanya. Manager siku moja nilienda naye nyumbani, aliona kuna tofali za udongo hizi za kuchoma. Ndio ilikuwa kazi zangu, nafanya sana hizo. Na nilikuwa nilifikia hatua mimi nilikuwa na stationery ya kukodisha CD.
Ah.
Nasoma, nilikuwa na boda boda nimenunua, nasoma, yani nafanya kazi yani nilikuwa mtu najichanganya changanya sana.
Okay.
Baadaye sasa niliona sasa mimi bwana elimu, yani elimu kidogo na mimi vitu tofauti.
Eh?
Yaani mimi elimu vitu tofauti.
Eh.
Kitu gani kingine ambacho kipo? Mziki. Naupenda sana mziki na wazazi wangu wana support mimi kufanya mziki. Kipindi niko Ifakara wanajua mimi naimba. Nilikuwa nikirudi naimba imba, kukiwa na mashindano yanatokea ya kuimba imba. Babangu alikuwa ananipa hela mimi ya fomu 10,000 naenda kushindana.
Okay.
Sishindi wala nini.
Eh.
Narudi. Lakini wakati tamaa ikitokea nyingine ananisupport. Kwa hiyo alikuwa anapenda anachofanya. Sasa kipindi nakaribia kumaliza shule, Nilikuwa na form 4 ndo nilisikiaga Aslay ana hit, nikasema yule dogo katoboa yule. Kumbe muziki siku hizi unafanywa na mtu yoyote. Hebu ngoja. Nikapata wazo mimi hapa nikimaliza shule tu naondoka. Naenda Dar. Lakini nakuja kufanya nini? Kufanya muziki. Kwa hiyo nilipomaliza shule mimi nikaaga, nikamwambia mimi naondoka bana, kwa sababu Dar nilikuwa na ndugu ndugu na dada zangu na kaka na vitu kama hivyo, lakini sikufikia kwa kaka yangu wala kwa dada yangu. Nilifikia kwa rafiki yangu tu. Kwa rafiki yangu mmoja hivi, naye anaimba muziki, tulikuwa tunaimba wote. Dada yake aliolewa na jamaa mmoja hivi anaitwa Nyau. Na kwa hiyo alikuwa anakaa karibu na Fela Kilungule. Kwa hiyo mwana yule ndo alinipa kodi yule. Yaani yule ndo alinitiaga moyo. Mimi na kipaji na jamii, lakini na ndoto zangu kwamba mimi nikimaliza shule naondoka naenda Dar kufight muziki. Mwana pia akanipigia simu akaniambia, wewe mimi niko kwa sister lakini Fela anakaa hapa nyuma tu. Mbona na Slay na nikamwambia, ai kwa mwanangu nikija tunamwona, wewe njoo hapa tunadondoka pale pale kwake. Nikamwambia, da mwanangu unaongea na Saidi kabisa na Fela. Nikamwambia mimi naongea naye nakuja hapa mbele kunywa kahawa jioni hapa. Nikasema da basi sawa. Kwa hiyo nilipomaliza shule nikaaga, akaniruhusu nikaondoka. Jamaa alikuja kunipokea Ubungo. Akanipokea, sijamwambia kaka yangu wala dada yangu wala nani. Akaja kunipokea nikaenda Kilungule nikawa nakaa pale kwake. Kwa hivyo hivyo nilipofika tu kesho yake asubuhi, jamaa tukaondoka kwa mkubwa getini. Tukagonga getini. Hatukupata kuonana naye. Siku nyingine tukaonana naye kama saa 5 hivi anatoka. Hatukuongea naye, akatuambia tukituo kipo Temeke, kwa nendeni Temeke. Tukaenda Temeke, tumehasa sana kule Temeke. Baadaye tukapata nafasi ya kusikilizwa. Kusikilizwa, bahati mbaya yule mwenzangu yeye hakupita kwenye interview, mimi nikapita. Lakini yeye alikuwa ananipigania sana mimi kwamba anajua wewe mwanangu hakujisikia vibaya, akasema mwanangu wewe umepita basi endelea, mimi nipo.
Wala kujisikia vibaya.
Kwa nikaenda mpaka hiyo nikapata kusikika mpaka hivyo, lakini nilikuwa napenda mimi muziki, nilikuwa napenda muziki.
Yeah.
Ndio maana nilitoka nikaja huku Dar kwa ajili ya muziki na nikafanikiwa.
Okay. Wow. Historia fulani fupi lakini nimependa kwa sababu kama umekava kila kitu.
Yani kuna mambo mengi Yeah.
Japo najua kuna vingi sana hapo katikati. Tutaongea siku moja tutakapopata muda.
Yeah.
So ukijiangalia hii, umetoka kwenye familia ya kawaida japo ulikuwa mchakarikaji tangu huko Ifakara. Ukiangalia muziki wako umefanikiwa kubadilisha nini nyumbani?
Kidogo umenisaidia, umebadilisha vitu vingi tofauti kwa sababu nyumbani nilipotoka mimi, nilipotoka na kuja huku, mazingira yake nilotokea yalikuwa sio ambayo yako saizi.
Okay. Okay.
Tofauti, yalikuwa ya kawaida, yani yale kawaida sana. Lakini nilivyobahatika kupata chochote kitu, nimebadilisha kidogo nyumbani kwangu.
Nice.
Nimebadilisha nyumbani kwangu. Lakini huu mziki una vibanda vile ambavyo watu walikuwa wanaongea kila siku vile, sio mkubwa kwa tapeli. Vile vibanda vipo, na Mbosso kibanda chake nadhani alikimaliza wanaishi wazazi wake kabisa. Sijui kama mwenyewe alishawahi kuongea, lakini hivyo. Na mimi kibanda changu nacho nakimalizia, kipo finishing za mwisho kabisa.
Okay.
Sina hakika kama nitaishi mimi, naweza nikakipangisha. Na wengine wale pia kila mmoja na kibanda chake. Kwa ni matunda ya muziki.
Nice.
Sasa hizi tunaendesha, tuna magari, maisha mengine yanaendelea, vitu kama hivyo. Ni muziki huo, sio kitu kingine. Ni muziki kwa maisha yamechange kidogo, yamechange.
Kweli.
Japo sio vile, hatuwezi kusema tuna miela.
Yeah, yes.
Na tuna yeah.
Ndoto ni kubwa, najua una kabisa, lakini
Miela itakuja, lakini visenti tunavyo.
afadhali ya jana.
Afadhali ya jana.
Yeah.
Yeah.